Majina yako, cheo chako, lakini pia tuelezee hiki ambacho tumekiona hapa. Tunaambiwa kwamba ni mradi wa Coastal Union, unaazimia nini, kutakuwa kuna vitu gani na vinaenda kwa ajili ya malengo gani?
Kwa majina naitwa Akida Ahmed Juma Machai maarufu, ni project manager wa uwanja wa Coastal Union ambao uko katika eneo la Kichangani nani ya Maweni. Hapa tulipatiwa huu uwanja miaka 2 nyuma na mheshimiwa mbunge wetu Ummy Mwalimu. Kwa kipindi chote hicho tulikuwa tunatafuta funds za kuweza kutusaidia kuweza kutengeza huu uwanja. Kwa bahati nzuri klabu ya Coast ikisaidiana na wadau wake wa karibu wamejaribu kupata pesa kidogo. Kwa hiyo tulikuwa na zoezi la kusafisha ili eneo kwa muda wa siku 5 nyuma zilizopita, na mpaka leo mtaona maendeleo yaliyokuwepo ni makubwa, na project yetu itakuwa mpaka Disemba tunatarajia tuwe na uwanja wa mazoezi tayari. Alafu ikiwezekana tutaanza kujenga majukwaa kidogo kidogo, lakini huu utakuwa ni uwanja wetu ambao tutakuja kuutumia kwa mechi zetu za ndani na za nje.
Nyinyi kama sasa mnataraji kuona ukamilike kabisa, yani mpaka tuone kabisa uwanja wa Coastal Union baada ya muda gani?
Tutajitahidi, lakini katika malengo yetu tunataka as soon as possible, lakini tutakwenda kwa stage by stage. Kwanza tunaanza uwanja wa mazoezi na facilities za kubadilisha nguo na kuoga, na baadaye tutafuatia majukwaa moja baada ya jingine stage by stage, lakini by 2025 tunataka tuwe na uwanja wetu kamili ambao tutautumia moja kwa moja kwa mechi zetu zote.
Mmekaribisha wadau kwenye hili, wengine kushirikiana na nyinyi?
Ndiyo, wadau ni wengi tu. Tuna mdau wetu mkubwa wa kwanza aliotusaidia ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tuna wadau tumewaalika leo hapa wa TFF, ni wadau wetu wakubwa pia, tunafikiria watatusaidia, na tuna wafadhili wengine ambao tunawafuatilia, na pia baadaye tutawaomba wenzetu wenye viwanda katika mkoa wetu wa Tanga nao watuchangie katika jambo hili. Kwa hiyo tumeona tukilianza hata mtu ukienda tupa pesa zake, lakini kwa katika hiki kitu kinachoendelea sasa hivi, basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu naye atatusaidia, basi kila tutakayekwenda kumuomba atatusaidia kufanikisha jambo hili. Katika kusafisha hapa tumetegemea mpaka mwisho wa wiki, yani hapa mkija tena Jumapili ijayo mtakuta eneo limekuwa liko safi kabisa. Kwa hiyo hatutasimama mpaka tuhakikishe kumesafishwa kabisa.
Tuambie kwenye upande wa bajeti ambayo mmeiandaa kama katibu wa Coastal Union kuhusiana na swala hili la mradi, lakini pia jitambulishe na cheo chako cha kufahamu.
Ataanza kujitambulisha kwanza.
Nashukuru sana. Jina langu ni Omari Ayubu, ni katibu mkuu wa klabu ya mpira wa miguu ya Coastal Union. Na kama mnavyojua tupo hapa leo katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunapata uwanja rasmi wa Coastal Union kwa ajili ya mechi zake hapo baadaye. Sasa hii ni mipango ambayo inahitajika kila timu iwe nayo kama ina malengo ya kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano mengine makubwa. Sasa sisi kama Coastal Union, timu ambayo ni kongwe na ya muda mrefu, tumeamua rasmi sasa kuwekeza katika jambo hili, na bajeti rasmi itapatikana baada ya kadri michoro inavyoendelea kutengenezwa na BOQ zitakapopatikana, tutapata bajeti rasmi ya uwanja wetu ambao tunatarajia tuwe nao. Lakini kwa sasa bajeti za awali zinatekeleza mpango huu ambao ni kusafisha eneo na kuandaa eneo kwa ajili ya kupanda nyasi ambazo zinaweza zikatumika kama uwanja wa mazoezi kwa kipindi ambacho cha muda mfupi. Tunatarajia kuwa na uwanja wa kisasa ambao unakidhi vigezo vya FIFA na CAF, kwa sababu kuna vigezo vya CAF ambavyo vinahitajika uwanja uwe nao ili uweze kuchezewa mashindano. Kwa hiyo at least at minimum tutakuwa na uwanja ambao utakuwa unakidhi vigezo vya kushiriki mashindano ya CAF.
Idadi.
Idadi ya mashabiki ambao tunatarajia tu waweze kuwa accommodated katika uwanja huu ni takriban 15,000 ikiwa uwanja utakamilika kabisa.
Katibu, suala la uwanja limekuwa ni gumu kwa vilabu vingi hasa hapa Tanzania. Nyinyi ni chachu gani ambayo iliwasukuma mpaka mkaamua kuthubutu kuanza hiki ambacho tunakiona hapa leo?
Utayari wetu unatokana na ukongwe wetu.
Tumejitathmini, tumeona ni timu ya muda mrefu, timu ambayo ipo toka mwaka 1948. Ni timu ambayo kwa sasa haistahili kutokukosa uwanja wake binafsi. Kwa hiyo vilabu vingine vina mipango yao, lakini sisi binafsi tumeamua kukipa hili jambo kipaumbele ili kuwaridhisha kwanza wanachama wetu wa klabu ya Coastal Union, lakini jamii ya Tanga kwa ujumla, ili ione kwamba uongozi wao na timu yao ipo katika mikono salama kuelekea mabadiliko makubwa ya mapinduzi ya kimpira.
Mnamweleza nini mbunge Ummy Mwalimu ambaye amewapa zawadi hii ya eneo kuelekea kukamilisha mradi huu kwa haraka ili asione uzito, kwa sababu pengine changamoto ilikuwa ikiwatatiza mwanzoni, huenda ni eneo?
Mheshimiwa mbunge Ummy Ally Mwalimu amekuwa ni mdau na ni mtu wa karibu wa klabu yetu ya Coastal Union, na pale anapohitajika huwa anapatikana kwa urahisi sana kwa klabu yetu ya Coastal Union. Kwa hiyo hata kwenye hili ambalo tunaendelea nalo, yeye yuko pamoja na sisi na kila ambapo tunahitaji ushauri wake, mchango wake, yupo karibu. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi anajua kinachoendelea na wala sio mtu wa kuchoka kuisaidia klabu yake, kwa sababu na yeye ni sehemu ya wanachama wa Coastal Union.
Katibu, kiuhalisia uwanja mpaka sasa hivi tunavyoona maeneo ambayo yapo uko nje kidogo, namna gani ambavyo mmejipanga kushirikiana na serikali lakini na wadau mbalimbali, wafanyabiashara na wengine, ili kuhakikisha eneo hili mpaka uwanja utakapokamilika uwe na uwezo ku accommodate watu ambao watakuja kushuhudia mechi za Coastal Union?
Hili eneo kwa ukiangalia kwa chini unaweza ukahisi kama liko pembeni ya mji, lakini ukiangalia kwa ramani ya juu ni eneo ambalo liko katikati ya mji wa Tanga, na mji huu unakuwa kutoka hapa mpaka stendi ya mkoa ni karibu sana, sio kilomita nyingi kutoka hapa. Wewe kama unavyojua eneo hili lina MSD ndani yake tayari, lakini bado ni eneo ambalo liko karibu na mitaa ya Kichangani, maeneo ya Masiwani, maeneo ya Kange. Kwa hiyo ni center ya population inapokuwa.